Kazi, sababu hii kazi sijui ka mumwita atia na kiria na githweri nĩ rĩrĩ kuoywo, huyu akoywo, huyu akashukuliwa, mwingine akawashwa. Sasa tukaona mtu akikuja hapa kuuliza swali ya kazi anasema, anaambiwa hakuna kazi.
Cheki. Baro wĩra ũyũ wĩkwo Al-Shabaab ndangĩruta na Al-Shabaab.
Angĩruta wĩra ũrĩkũ na gĩthiĩ tũtingĩrehe development gwitũ ĩrĩo nĩ andũ angĩ.
Arabu na ikorera mũno.
Nĩngwĩrĩte, nĩnjĩrĩte mũnene waku, nĩnjĩrĩte nginya DG, niĩ ngũrora mũtikamake onokorwo marokĩte na kamwe tiganai nao. Niĩ nĩ ndaria na CS namba yakwa mwenda nĩoĩ ndĩgũ.
No thĩna nĩ ũguo arauga.
Mheshimiwa, ta rĩu rĩ, ona kuma kona ĩno kuma kũ?
I've talked with your DG, I've talked with your PS, hata nikipiga nduru nitapiga hata isikike kwingine, mimi itaenda mbali. Wewe.
Muthoni maingĩ. Orora ũramarugũria.
Wa pundamilia polisi.
Ĩĩ.
Kabisa.
Rĩ, mũthuri mwene ciana icio nĩ akuire. Akua mũtumia akĩhika rĩngĩ na namba yake ĩgekĩrwo Facebook rĩ.
Ya mũthee.
Ya mũtumia wake. Wewe nĩ
Njeri Kariuki na mzee yangu alikufa. Sasa iko na watoto hapa wengi kama jugu, na hakuna mtu ako na kazi, sababu hii kazi sijui ka mumwita atia na kiria na Githweri. Ni riri kuoywo, huyu akoywo, huyu akashukuriwa, mwingine akawashwa. Sasa tukaona mtu akikuja hapa kuuliza swali ya kazi anasema, anaambiwa hakuna kazi. Asante, anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Saa ile atakuja hapa nitaanguka sababu ya Muigai Kenyatta, sababu ya kumfurahisha na mheshimiwa Wangari, sababu niliongea na Wangari akienda Njabini akasema ati atajenga hii barabara, na sasa mimi naona sina saa ile anakuja ninasema toa.
Okay, kwa majina naitwa Florence Wanjiru. Kwetu ni huku Murang'a, na hii barabara ya kutoka Kangari kwenda Njabini imetufurahisha sana juu sasa kila kitu itakuwa rahisi. Kama okay, sisi ni wakulima na huku Kinyona hatunaga season. Kila mtu analimaga wakati mwenye anataka, juu mvua ni mingi, weather huku iko sawa. So tunaona hii barabara itakuwa poa kwa sababu kupeleka vitu sokoni itakuwa rahisi. Lakini sasa kuna kitu ingine moja, huu mchina hapatii wanawake kazi, anadeal tu na wanaume. Wewe ukikuja ukiwa mwanamke anakwambia hapana, you not good. Sasa hatujui mbona tunyima kazi, na sisi ni wafanyikazi, tutafanya tu kazi.
Mnaona mnabaguliwa.
Anapagua kabisa kabisa.
Ati anawaambia aje?
You not good. Wewe si mzuri. Lakini sasa yake ni you not good.
Sawa.
Majina ni Charles Kahororuga, mwakilishi wodi wa Kangari katika eneo la Kigumo Sub County, Murang'a County. Tuko hapa siku ya leo tukiwa na mheshimiwa wa area hii ambaye ni Honorable Ruth Wangari wa Mwaniki, tukiweza kuangalia barabara ambayo inatoka Kangari inakuja inashika eneo hili la Kinyona ambapo tuko hapa ndio site ya contractor, na hii barabara inaenda mpaka upande wa Nyandarua mahali inaitwa Njabini. Hii barabara iko na manufaa kwa upande moja kwa ajira kwa vijana wetu na wale watu ambao wako karibu katika eneo hili barabara itakuwa inapitia. Ya pili, kuna maendeleo ambayo itakuwa imekuja huku kwetu. Sisi ni watu ambao tunategemea sana ukulima na haswa vitu kama cabbages na ama horticulture farming. Kwa hivyo tunahimiza ya kwamba watu ambao wako katika eneo na karibu na hii barabara waweze kuweka maanani ukulima ndio waweze kufaidika na hii barabara, sababu tutakuwa tunashikanisha biashara ya Nyandarua County, Murang'a County, Nyeri County, Kitui County, Machakos wote, sababu hii ndio mlango ambayo itakuwa inatumika kuconnect eneo hizo zote. Na haswa President wetu tuliona akifungua reli ambayo inapitia eneo la Murang'a upande wa Kaharati, Ambapo itakuwa kama ni station kubwa ambayo itakuwa inashughulikia wakulima wa Murang'a. Kwa hivyo wakati tutakuwa tumelima, kupeleka bidhaa zako katika sehemu kama Mombasa itakuwa rahisi sana, sababu reli imetukaribia, barabara iko sawa. Kwa hivyo ile shida tulikuwa nao hapo mbeleni, mazao yetu inaharibikia kwa shamba sababu hatuna namna ya kutoa kupeleka kwa soko, sasa itakuwa ni maneno ambayo itakuwa imeisha.
Kumekuwa na malalamishi vijana wakisema hawapewi kazi.
Maendeleo wakati inakuja hakukosagi matatizo, na kama viongozi tuko hapa ndio tuweze kutatua yale matatizo ambayo imetokea. Ya kwanza, tumeona ya kwamba watu ambao ni wa eneo hili hawashughulikiwi mambo ya ajira, na kumekuwa na kilio na malalamishi kutoka kwa vijana na watu wa eneo hili ambao wamebaguliwa. Kwanza hata tukichukua na mfano mzuri, tunapata ya kwamba hata mtu kama watchman hapo, hata hakuna mambo ya elimu inaangaliwa sana, mpaka watchman tunaletewa mtu ambaye hatujui. Tunataka security ya hii area, so tunataka watu wa huku wajumuishwe katika hii kazi na waweze kupewa ajira.
Okay, thank you. Ladies and gentlemen of the media, as you've seen, we've been with you since morning. And as you have seen, the work for the Njabini Kinyona Gatura Road has started in earnest. The Kinyona Njabini Gatura Road. It has started in earnest. A lot of work is going on. Even as we progress ahead here, you'll see the route towards Njabini in a place called Karandi, which is the home of the late Chief Jiri wa Karaja. That is where his home is. The road is already prepared now for laying out of the bitumen. So what we've done today, you remember about a week ago I came here specifically to deal with water issues. And on water that day I was dealing with issues to do with drinking water and irrigation water, because we are moving away from what we call the rain-fed agriculture into what we call high-value crops, vanilla, dhania, and those kind of things. In readiness, as you know, to the Kangari market, which will be a high-end market that will be specifically for products going abroad. What I did when I was working in government, I realized we've lost market in Oroville, that is the United Arab Emirates, which is by ship only 9 days away. So even if you put a banana in a ship, it will get to Dubai when it's still fresh. You just put something small on the main route, and it will reach there when it is fresh. If you go to Auroville market, which is feeding the entire of the Asian tigers with food, they are getting carrots, bananas from Philippines, and they are not as good and as tasty as our own produce. Yet, we are an agricultural commodity, and you'll find here, as you have seen, we have cabbages growing in all our farms. We have all these foods, we have the onions and all this. But we are losing markets because of lack of consistency, lack of integrating the crops. So if Auroville comes and says, are you able to supply me 10 tons per week of carrots? We will not be able to say, because we don't have collection centers. So that's the reason we said we wanted a market. But then when you have the market, how do you get the produce out of the land? You know, when I came to campaign here, we used to spend a whole day to move from one place to the other because of the roads, poor road network. So what we did, we appealed to the president in November 2017. I personally requested him to give us the Mau Mau roads, to give us the Kinyona Njabini Road, and I also asked him to give us the market and the Kigumo Hospital. I want to thank the president because he agreed on all those three, on all the four requests. Kigumo Hospital is due for procurement. The money has been released from Treasury to the Ministry of Health, and that I have a confirmation, and we are waiting the process of procurement. Kangari Market has been advertised, and the tenders closed on Tuesday, 2nd of September. So very soon we have the contractor on site, and we have to get the 385 million worth of market starting to be constructed with What we call cold storage that will ensure we teach our farmers how to harvest and package the commodities ready for high-end exporters like Sunripe and like VegPro for export markets. Particularly, we'll be targeting the Great Lakes region, the intra-African markets. So that is the very essence of why we want the roads network done, so that they are able to serve. And as you know, we'll be now linking with the Kinangop through Njabini. So we'll get the potatoes and we'll be able to collate all this together and increase our export capacity. No country can grow with an inward-looking economy. The World Bank has said the country will never achieve a double-digit growth until we fix agriculture. So I'm supporting the World Bank, I'm supporting the president in his big four, where he's focusing agriculture and food security in what we are trying to do in Kigumo, to give our people a better livelihood and to give our children jobs.
There are concerns that the youths here are not being considered for job allocations.
That one, when a road is being done, 70% of the people, and it's in the contract in black and white, should go to the locals. The only people they can bring are the experts, high-end engineers. In Kigumo, we have civil engineers, young boys that are around here, and I was showing them. We have diploma holders in civil engineering. We have forklifts and machine operators. So we have requested the contractor to try and streamline that area, because we had received some complaints, and we have requested, and the DG of KeRRA is very supportive, our CS Macharia is very supportive. We've requested the contractor to review this, and he is going to give us a report in 1 week's time.
Maybe.
Wamama wenzangu, so far tumefikisha 350K kwa akaunti yetu ya chama. Tufanye aje na hizi pesa zetu?
Naona tununue vitenge zinafanana.
Vitenge.
Hapana, tununue sufuria za non-stick.
Sufuria.
Tununueni curtain.
Curtain.
Ai, wamama wenzangu, mbona tusinunue kaploti?
Aha. Kuna watu wanauza plots Nanyuki.
Nanyuki?
Hebu tuwapigie simu watupe uhondo. Hello.
Thank you for calling Optiven. How may we assist you?
Can we get a plot with 350,000 in Nanyuki?
Yes, you can get a plot at the Great Oasis Gardens in Nanyuki today for as low as 349,000 shillings.
They're inspiring possibilities.